Ndugu wanahabari, kwanza tuombe radhi, tumechelewa kidogo kuanza kwa tofauti na muda tuliowaeleza, lakini kuwepo hapa ni kwa maamuzi na maelekezo ya Baraza la Uongozi la Chama cha Mawakili wa Tanganyika ambao ni kuhusiana na mgogoro wa Ngorongoro na maeneo mengine yenye utata na haki za wazawa katika maeneo hayo. Ndugu wanahabari, Chama cha Wanasheria wa Tanganyika kilipata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari na vya mtandaoni vikionyesha wananchi mbalimbali mnamo tarehe 18 Agosti 2024 wakizunguka na kulalamika maeneo mbalimbali ya Ngorongoro, na wamesikika wakilalamikia kitendo cha kuondolewa au kutaka kuondolewa kwenye maeneo yao kinyume cha utaratibu na sheria bila wao kuridhia. Na vile vile wanalalamika kwamba serikali imeondoa huduma zote za msingi wanazozistahili kama wananchi halali wa taifa hili. Ndugu zangu wanahabari, mnazungumza na Watanzania kupitia nini? Ni uelewa wa Baraza la Uongozi kwamba tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wa asili la mwaka 2007 limeeleza wazi katika ibara ya 10 kwamba watu wa asili indigenous hawataondolewa kwa nguvu kutoka kwenye ardhi au maeneo yao, na uamuzi wowote wa kuwaondoa utafanyika kwa uhuru na kwa hiari baada ya maridhiano. Vile vile, kwa mujibu wa ibara ya 24 kifungu cha kwanza, ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, kila mtu anayo haki ya kumiliki mali, haki ya hifadhi ya mali yake. Lakini vile vile chini ya ibara ya 24 imeeleza wazi kwamba mtu yoyote hatanyang'anywa mali yake isipokuwa kwa kuzingatia taratibu za kisheria, ikiwepo ulipwaji wa fidia stahiki. TLS inatoa rai kwa serikali kuonesha nia yake ya dhati kama inavyosema kwamba kuna uhiari katika zoezi hili kwa kurudisha huduma zote za kijamii kwa wananchi wa Ngorongoro kwa kuwa ni haki yao ya kisheria na kikatiba. Pia vituo vya kujiandikisha wapiga kura ambavyo wananchi wa Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, wanalalamika kwamba havipo katika maeneo yao na vinaonekana kuwa katika eneo la Msomera, virudishwe ili wapate kuitumia haki yao ya kikatiba ya kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwa ajili ya kushiriki zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba mwaka 2024 pamoja na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2025. Baraza la Uongozi la TLS limeona jambo hili la Ngorongoro na maeneo mengine linahitaji ufuatiliaji wa kina zaidi, na sababu hiyo baraza limeamua kuunda kamati maalum itakayofuatilia jambo hili kwa ukaribu, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na idara, wizara, vyombo vinavyohusika na suala la Ngorongoro ili kujua ukweli na kuhakikisha misingi ya sheria za nchi yetu inafuatwa na kuzingatiwa. Kamati hiyo tuliyounda inaongozwa na Dr.
Rugemeleza Nshala, Wakili msomi Tike Mwambipile, Wakili msomi Bumi Mwaisaka, Wakili msomi Leticia Petro Ntagazwa na wakili msomi Paul Kisabo. Miongoni mwa mambo mengine ambayo kamati itayafanya ni pamoja na: moja, kufanya mashauriano na taasisi mbalimbali pamoja na kutembelea baadhi ya maeneo yenye migogoro ili kujua uhalisia wa migogoro husika. Kufanya mapitio ya sera, sheria na mazoea pamoja na kuzichambua kuhusiana na umiliki wa ardhi kwa wazawa pamoja na shughuli za uwekezaji na uhifadhi na kubaini uzingativu wa haki za msingi za raia katika maeneo husika kwa kuzingatia katiba, sera na sheria za nchi. Kuandaa kongamano maalum la kitaifa kuhusiana na namna bora ya kufanya maendeleo kwa kuzingatia na kulinda haki za wazawa katika ardhi zao za asili pamoja na haki zao za kijamii, kiuchumi na kiutamaduni katika maeneo yanayofikiwa na shughuli za uwekezaji. Nne, kubaini mashauri au hatua zote ambazo zimechukuliwa na walalamikaji pamoja na walalamikiwa kisheria na kiutaratibu katika kuhakikisha uzingativu wa sheria na kubaini majina ya watu ambao kweli wameridhia kuondoka kwa hiari kwenye maeneo yao na ambao hawakuridhia kwa hiari kwa sababu ya wao kuamua kubaki katika eneo la asili la Ngorongoro. Kubaini na kulishauri Baraza la Uongozi la Chama cha Mawakili wa Tanganyika juu ya hatua za kuchukua ili kupata ufumbuzi wa kudumu kuhusu suala la migogoro ya ardhi iliyosababishwa na mipango ya uwekezaji au uhifadhi. Kamati hii itafanya kazi kwa muda wa kipindi cha siku 30 kuanzia kesho. Itakuwa imekamilisha na kuwasilisha taarifa yake. TLS inawaomba wanachama, wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa sheria kutoa ushirikiano kwa kamati maalum iliyoundwa ili TLS kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 4 cha sheria inayounda TLS Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, iweze kutimiza wajibu wake wa kuishauri serikali na kulinda haki za wananchi kwa lengo la kupata suluhisho la kudumu. Imetolewa na Baraza la Uongozi la Chama cha Wanasheria wa Tanganyika.